Mambo yanayoweza kukusaidia kukuwezesha kushinda dhambi. Tumeainisha mambo kadhaa, lakini tuko ajenda namba 5, tamani kumjua sana Mungu. Tamani kumjua sana Mungu. Tumeirudia nadhani karibia vipindi viwili vitatu. Tulisimama kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 9. Daudi anamwambia mwanaye Sulemani, mjue sana Mungu wa baba yako. Ukimtumikia atakuonekania, ukimwacha atakuacha milele. Kwa tuliainisha vitu vingi kwenye hiyo kona, lakini kwa sababu ya kutunza muda tulisema unapomjua Mungu unazijua tabia za ndani za Mungu zinazomtenga Mungu na miungu mingine, zinazomtambulisha Mungu kipekee. Tukaainisha mambo karibia manne hivi, tukasema jambo la kwanza, ukimjua Mungu maana yake utajua ya kwamba yeye Mungu ni mtakatifu, yeye ni mkamilifu, yeye ni utoshelevu. Mambo hayo yanaweza yakakutengenezea mfumo mpya kwenye maisha ya kwako. Na tulianza kuangalia ajenda ya kwanza ambayo ukimjua Mungu kwamba ni mtakatifu, nini kinachotokea? Utajikuta unapaswa kuishi maisha matakatifu ili kuboresha mahusiano yako na ushirika wako na Mungu. Mambo ya Walawi 14 mstari wa 44, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Tulimwona Yusufu, kijana huyu ambaye alipita kwenye changamoto ya kujaribiwa na mke wa Potifa ili kuzini naye, lakini alikuwa tayari kuto kufanya hivyo ili kutunza ushirika na mahusiano yake na Mungu. Lakini jambo la pili, natamani kukata kwa sababu tulizungumza kwa kipengele cha kwanza. Jambo la pili, utajua kwamba Mungu ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Nikakwambia ukishajua ya kwamba Mungu ni mwaminifu, kuna mambo kadhaa ambayo ndani ya moyo wako yatazaliwa. Utajikuta huna mashaka naye hata ukipita kwenye nyakati ngumu, kwenye vipindi vizito. Utajua yeye ni Mungu ashikaye maagano, sawa na Danieli 9 mstari wa 4. Si mtu hata aseme uongo, sawa na Hesabu 23:19. Na utajikuta katikati ya mazingira hayo unamwamini Mungu kujidhihirisha kama alivyofanya kwa Shadrach, Meshaki na Abednego alipojidhihirisha na kujifunua katikati ya tanuru la moto, akawa Mungu mtu wa nne. Kipengele cha tatu hatukukigusa, ndicho tuanze nacho leo, alafu tuone tunaendeleaje na ajenda namba 6. Tabia za Mungu zinazomtambulisha yeye kuwa wa kipekee kwa kule kunakotokana na mtu mmoja kumjua Mungu. Nilikueleza habari za kujua ni zaidi ya kufahamu, ni zaidi ya mtu anayemfahamu mtu. Mtu akisema ninakujua, maana yake ni yule ambaye tunamlinganisha kwenye kiwango cha mahusiano ya wanandoa kuanzia miaka 3 na kuendelea. Hapo ndipo unapoishi na mtu halisi. Nimekuwa nikirudia mara nyingi hapa, mara nyingi wadada wengi wakija anasema, mtumishi, huyu mtu ananipenda sana, ananipenda sana, nadhani ni Mungu. Wadada nyie, Mungu anawaona. Usije ukategemea mtu aliyeko kwenye uchumba atakuchukia, atakupenda tu. Na saa zingine atakupenda hata kwa kuigiza na kutumia na vocha, unajua huyu ndo mwenyewe. Subiri miaka 3 ndo naishi na mtu halisi, ndo utajua ana kisirani. Ukimgusa hali wiki nzima anahama chumba cha watoto. Sio nyie wasikilizaji wetu. Wasikilizaji wetu wasijakanona, sio nyie. Nawazungumza wale wa kule tunakoendaga, kule tunakotangazaga. Anasusa, ndo tajua kumbe ana hasira. Kwa nini? Ile tabia halisi inaanza kujionyesha. Kwa hiyo tunapozungumza habari za utoshelevu sasa, kumbuka kama umezijua tabia za ndani kwa kiwango cha utoshelevu, kwa mfano wa wanandoa walioishi miaka 3 na kuendelea, kuna kitu cha ziada utakidaka. Kwa hiyo hautahisi kupungukiwa ukimjua Mungu, hautahisi kupungukiwa hata ukikosa vitu. Huu ni moyo wa kiwango cha juu sana cha mtu anayemjua Mungu. Ukiona mtu anapopungukiwa, anaona Mungu amemwacha, hajamjua Mungu wake. Sentensi hiyo ni muhimu. Ukiona moyo wako ukiwa katika maisha ama majira ya kupungukiwa, unaona kuachwa na Mungu, bado hujamjua Mungu. Kwa sababu miongoni mwa sifa za Mungu Jehova Yeye ni utoshelevu, kwani utaamini ya kwamba yeye kuwa ni vyote katika yote. Yaani hata katika huo upungufu, hata katika hayo mahitaji, hata katika kutindikiwa huko, moyo wako utaamini ya kwamba yeye ni yote katika yote. Hebu turudi kwenye ile Zaburi ya 24. Kuna kitu ambacho ninatamani ukione. Zaburi 24 mstari wa kwanza. Wasomaji wa Biblia wanaujua vizuri sana huu mstari, lakini wacha tusome kwa namna ya Mungu kuwa utoshelevu. Na ukimjua, maana yake hautahisi kupungukiwa, bali utaona utoshelevu katikati ya kupungukiwa. Nikuulize swali la kitoto, una hiyo hali ndani ya moyo wako? Unapokuwa umepungukiwa bado unauona utoshelevu, unaona kujazwa. Fikiria umemaliza chuo halafu waliokufuata wameajiriwa, unaona utoshelevu ndani? Wale walio na umri kama wa kwako wameoa na kuolewa, wewe bado uko mtaani na bado hujamwona mtu aliye serious, unauona utoshelevu? Una ndoa ya miaka zaidi ya 3, uko kwenye ndoa na ndoa ya madhabahuni kabisa, bado hujafanikiwa kupata mtoto, unauona utoshelevu? Umefika mahali unatamani kujenga nyumba yako, bado uko kwenye nyumba ya kupanga na yenyewe haina ule ukamilifu kiujenzi, bado ndani yako unauona utoshelevu? Biashara yako haitoki kama ulivyotarajiwa, unauona utoshelevu? Huna kodi, huna ada, huna mtaji, unauona utoshelevu? Hiyo ndiyo tafsiri yangu. Ukimjua Mungu katikati ya hayo, huone kupungukiwa. Ni mstari mgumu au ni kipande kigumu sana. Hebu turudi kwenye ile Zaburi ya 24 mstari wa kwanza peke yake. Mungu utoshelevu anajitambulisha hivi: nchi kwa maana ya ardhi, anasema na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Nilitamani urudie kusema ni mali ya Bwana. Kwa hiyo ardhi ambayo mwanatakwimu mmoja alisema ardhi imebeba 98% ya maisha ya mtu, likanipa kutamani kujua kilichoko kwenye ile makala. Akasema nyumba zetu, akasema kwanza, nadhani alikuwa ni mtu mwenye misingi ya Kikristo, kwa sababu akasema mwanadamu ametokana na udongo, na ndio maana kule kwenye makaburi tunasema udongo kwa udongo. Kwa hiyo tumeumbwa kwa udongo. Hiyo ni jambo la kwanza, kwa asili yetu ni udongo. Lakini jambo la pili anasema tunaishi kwenye nyumba zilizojengwa kwenye ardhi. Tunapita kwenye barabara kwenda ofisini, kwenye frame zetu, kwenye ardhi ambayo ndiyo imebeba hizo barabara. Lakini pia tunakunywa maji yaliyobebwa na ardhi. Akaendelea, tunakula asilimia kubwa ya vyakula vinavyotokana na ardhi. Akaendelea kupanua wigo kwamba shughuli nyingi za kiuchumi, kuchimba, kufuga, kuvua, tunafanya kutokana na msingi ukiwa ni ardhi. Akaongea kitu kimoja kigumu sana ninaposema nchi kwa maana ni mali ya Bwana. Akasema nchi kwa maana ya ardhi ikigoma kushiriki kuhusiana na mtu, maana yake maisha ya mwanadamu 98% yako hatarini. Sasa Mungu anasema ni mali yake. Kwa hiyo maisha ya kwako 98% kwa mfumo wa ardhi ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Anasema dunia na wote, Biblia za Kiingereza lile neno wote, anasema na watu, and the people, anasema wakao ndani yake ni mali ya Bwana. Nitaka uone hiyo picha. Moyo wako ukishajua wewe na vyote vinavyokuzunguka ni mali ya Bwana na Mungu ndiye mwenye vyote, utauona utoshelevu kwenye maisha ya kwako. Kwa nini? Hautakuwa na mashaka na Mungu wako, hautakuwa na hofu tena na Mungu wako, hautakuwa na wasiwasi na Mungu wako, kwa sababu aliye utoshelevu anajua kukutosheleza. Na ndio maana kuna watu wanaweza kasema niko katikati ya dimbwi ama dimbwi la madeni, kila kona ninadaiwa, lakini bado hujawahi kulala njaa. Ujue Mungu ni utoshelevu kwenye maisha ya kwako. Kwa hiyo ukishajua Mungu ni utoshelevu, huhitaji kuogopa kitu. Hiyo sentensi ni muhimu. Ukishamjua Mungu wako ni utoshelevu, huhitaji kuogopa kitu, na hasa vitu vinavyotufanya tuonekane tumepungukiwa, hatuna utoshelevu, tuna vitu chini ya kiwango tunavyohitaji. Ukishamjua Mungu kwa kiwango hivi, huwezi kuogopa na hupaswi kuogopa, kwani yeye Ni Mungu mwenye vyote, lakini ni mkuu kuliko yote. Ukitaka kuelewa vizuri hii sentensi, nenda kwenye ile Zaburi ya 23. Tulikuwa 24, rudi 23. Nataka uone ule mstari wa 4 peke yake. Watu wengi wameushika huu mstari, huu mlango wote. Angalia Zaburi ya 23 mstari wa 4, anasema naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa hiyo Daudi anasema katikati ya bonde la uvuli wa mauti hauoni ubaya. Maana yake ni nini? Anasema wewe nani Mungu uko pamoja nami, ni utoshelevu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa katikati ya ubaya, katikati ya kupungukiwa, katikati ya kulemewa, katikati ya mazingira yoyote yanayokufanya uone kana kwamba hayako sawa, ndani yako ukimjua Mungu, anasema hupaswi kuogopa mabaya, kwani Mungu aliye utoshelevu yuko pamoja nawe. Anasema gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Watheolojia wanajua tafsiri ya gongo na fimbo, vina tafsiri tofauti na matumizi tofauti kwa mfugaji yoyote. Sasa hatutaki kuingia huko ndani. Tunachotamani ukione kwamba mtu anayemjua Mungu ni utoshelevu, hataogopa mabaya, hataogopa vita, hataogopa upinzani, kwani ndani ya mambo hayo uko utoshelevu, uko ukamilifu, uko ujazo. Na ndo maana ajenda yangu ninatamani nikusisitize, mjue sana Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukimjua Mungu akiwa ndani ya moyo wako, nakwambia atakujaza kiasi ambacho hata hayo mapungufu ambayo macho ya damu na nyama yanaona hautayaona kutoka moyoni, kwa sababu kwenye moyo kukishabeba ukamilifu na utoshelevu huo, utaona hata vile vilivyoko nje kwenye mwili wa damu na nyama vikipata msukumo kutoka ndani ya utoshelevu, utajiona unasonga mbele, imani inaongezeka, matumaini yanaongezeka. Kwa nini? Ndani yako kumeshamjua Mungu ya kwamba yeye ni utoshelevu. Hebu turudi kwenye kitabu cha Ayubu ambacho nilikuambia tokea mwanzo kwamba ni mstari ambao tutakuja kuupitia tena. Tusome kitabu cha Ayubu kama uko karibia na Biblia kwako. Ayubu 22 ule mstari wa 21. Wasomaji wa Biblia wameshaushika kichwani huo mstari. Ayubu 22 ule mstari wa 21. Kuna kitu ambacho ninataka uone tunapoenda karibia na kuhitimisha hizo ajenda tatu kwenye kumjua Mungu. 22, 21. Anasema mjue sana Mungu, sana Mungu, sana Mungu. Anasema si tu kumjua, kumjua sana. Nikuulize, ni kweli unamjua Mungu? Moyo wako unamjua Mungu? Tukisema Mungu kwako, nini kinachogonga kwenye moyo? Tafsiri ipi unayokuwa nayo? Tunapomzungumza Mungu, tunapomtaja Mungu, nini ambacho kinagusa akili yako na ufahamu wako? Ayubu anasema mjue sana Mungu. Anasema ukisha kumjua Mungu kwa maana ya kujua upekee na utofauti na miungu mingine, anasema ili manake matokeo yake yanakusaidia kupata amani. Sasa amani katika yepi? Rudi kwenye ile Zaburi ya 23 tuliyosoma. Anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Maana yake moyo wangu utakuwa na utulivu. Kwa nini? Nimekujua wewe Mungu kwamba wewe ni mchungaji wangu. Nimekujua wewe Mungu kwamba wewe ndiye jemedali, mpiganaji vita upande wa kwangu. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikazalisha amani kwenye maisha ya kwako ni kumjua Mungu. Katikati ya kushindwa unauona ushindi. Katikati ya hofu ya mauti unauona uzima. Katikati ya ugonjwa unauona uponyaji. Katikati ya kuchelewa kujibiwa unauona uweza wa Mungu katika hilo na majira ya Mungu kutendewa. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Anasema ndivyo mema yatakavyokujia. Sijui kama hiyo sentensi umeidaka. Sio utayatafuta mema, mambo bora, mambo mazuri yatakutafuta. Kwa nini? Ukimjua Mungu. Na ndio maana nimekwambia anayemjua Mungu ana imani juu ya Mungu, juu ya uwepo na majibu ya kila akiombacho. Kiswahili kizuri ningeweza kusema anayemjua Mungu ana uhakika juu ya uwepo wa Mungu na matendo ya Mungu kwenye maisha ya kwake. Kwa hiyo kama hajajibiwa jana, Yule anayemjua Mungu akiamka leo akajikuta ana afya, ana uhakika Mungu wake yupo na anaweza kutenda. Jina la Bwana libarikiwe. Huko ndiko kumjua Mungu. Kama mwaka jana aliomba hakuvuka, amepewa neema ya kuingia 2023, moyo wake utamsemesha yuko Mungu ambaye ni yeye yule jana na hata leo na milele yote. Yuko yeye ambaye ni Alfa na Omega, mwanzilishi na mkamilishaji, aliye yote katika yote. Huko kunatokana na kumjua Mungu. Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe moja na amani. Amani manake ni ushwari, utulivu, usalama wa moyo. Kumbuka, miongoni mwa vitu muhimu sana kwenye maisha ya mtu ni amani ya moyo, na hasa amani ya Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mtu mwenye amani ya Kristo, unajua wakati ninyi mnajua mambo yote yameshindikana, mambo yamevurugika, mambo hayako sawa, yeye anapokuwa na amani ya moyo ambayo Kristo ameachilia ndani yake, inazalisha akili yenye utulivu, na akili yenye utulivu ndiyo inayokujua saa ngapi ujibu na saa ngapi unyamaze, namna gani ufanye na utafanya kwa namna gani, uanzie wapi na utakamilisha wapi. Moyo ukiwa na amani unazalisha akili yenye utulivu. Na ndio maana nimekuwa nikisisitiza sana kwa watu wengi, usidharau, usicheze na amani ya moyo. Achilia mbali ile amani ya taifa, amani yako ya moyo ni kitu muhimu sana. Moyo wako ukiwa na amani unaweza kuomba. Moyo wako ukiwa na amani huwezi kulalamika. Moyo wako ukiwa na amani, ninakwambia hata ukiambiwa maneno magumu utajua namna ya kuyachuja na kujua nini nikipokee na nini nisikipokee. Lakini msingi wake, angalia chanzo chake, anasema ni kumjua sana Mungu. Kwa hiyo saa zingine ukiambia naomba mniombee niwe na amani, mimi nitakwambia mjue sana Mungu. Kwa nini? Kwa kumjua Mungu ndiko kunakokupa amani. Sikiliza, mtu mwenye amani haijalishi anapita kwenye mazingira gani, hata kama anapita kwenye michongoma, kwenye miba, mahala ambapo wenzake wanapita na kulalamika, moyo wake ukiwa na utulivu, ninakwambia katikati ya michongoma atamtukuza Mungu, katikati ya bonde la uvuli wa mauti atamwamini Mungu, katikati ya mashambulizi ya maadui kutaka kuangamiza maisha yake anatumaini ndani ya moyo wake. Daudi anasemaje kwenye ile Zaburi? Anasema sintakufa bali nitaishi. Tafsiri yake ni nini? Moyo wa Daudi ulikuwa umefurika amani ya Kristo. Kwa nini? Alimjua Mungu wake anayemtumikia. Na ndio maana tulisoma kwenye ile Mambo ya Nyakati, anamwambia Sulemani mwanaye, mjue sana Mungu. Kwa nini? Katikati ya mazingira niliyopitia mimi nimemwona Mungu. Angalia, miongoni mwa wafalme waliopigana na mataifa mengi kwa ushindi ni Daudi, lakini moyo wake ulitunzwa kwa amani. Unakumbuka habari za Ayubu kwenye ile changamoto iliyotokea kwenye ule mlango wa kwanza, namna ambavyo kila kitu kimeangamia, kila kitu kimeteketea, kila kitu kimeharibika ndani ya siku moja. Angalia kule mwishoni anachomaliza nacho, anasema Bwana ndiwe uliyenipa, Bwana umeamua kutoa, jina lako libarikiwe. Ni maneno magumu sana, hayawezi yakatoka kwenye moyo wa kila mtu, yanatoka kwenye moyo wa mtu mwenye amani, moyo wa mtu mwenye amani. Na ndio maana tunapozungumza habari za amani ni ajenda muhimu sana kwenye maisha ya kwako. Ayubu anasemaje? Mjue sana Mungu ili upate kuwa na amani, na ndipo mema yatakapokujia. O Yesu nisaidie. Nataka nisogee kwenye kona hii kidogo. Kwa hiyo hakikisha kwenye maisha ya kwako unang'ang'ana, unatafuta, unapambana ili kumjua Mungu. Anasema mengine yatakuja yenyewe. Shida ni kwamba tunajua vitu vingi vya umbea kuliko kumjua Mungu. Hapo ndo tatizo linapoanzia. Yaani watu wanajua fulani kafumaniwa na fulani, fulani anatembea na fulani, fulani kaanguka kwenye dhambi. Hivyo ndivyo vimejaa mioyo yetu, lakini sio kumjua Mungu. Hatutaki kumjua Mungu. Na saa zingine si tu kwamba hatutaki, adui hatamani tumjue Mungu. Kwa ametujaza taarifa nyingi za timu yako, sasa hivi imesajili mtu gani, vitu vingi, lakini sio kumjua Mungu. Wacha nikwambie, yani hivyo ulivyovijaza vya mipira hivyo, ulivyovijaza vya tamthilia hivyo, ulivyovijaza vya watu umbea na vitu vingine vya huko mtaani, ungevigeuza iwe ndio kumjua Mungu, usingekuwa unaishi hivyo ulivyo. Hicho sio kiwango chako. Yaani unaishi kiwango cha chini kuliko maelezo. Na mimi ninatamani sana Mungu akujalie neema, tamani kumjua Mungu. Usitamani kujua matatizo. Watu sasa hivi hata kusonga ugali wanaenda kwenye Google. Changamoto sana. Yaani hata kusonga ugali anaenda kwenye Google. Hivi ugali ukiiva vizuri ninafanyaje? Unatamani kuvijua vitu. Si vibaya kuvijua vitu vingine, lakini Ayubu anasema kwanza Mungu wako.
Ukiwa mzazi ukamjua sana Mungu, itakusaidia sana hata kulea watoto wako. Ukiwa mtoto chini ya uangalizi wa wazazi, ukimjua Mungu itakusaidia sana kuwa mzazi bora ajaye baadaye. Ndani yako umejaza vitu gani? Tungekuwa tunataka kupakua kitabu cha vitu unavyovijua, ungeweza kuona kwamba asilimia za kumjua Mungu ni ndogo zaidi kuliko vitu vingine. Unawajua watu na makosa yao, unawajua watu na namba zao za uchezaji wa mpira, mpaka wale wa reserve lakini huna mstari hata mmoja kichwani, na unazijua mpaka nchi zile timu za nje za huko Uingereza, sijui huko nchi zingine za huko Ulaya, unazijua kuliko maelezo, lakini sio mistari ya Biblia. Hivi tukichomoa Zaburi ya 23 kuna mstari unabaki moyoni mwako? Umeona namna ambavyo unafeli. Lakini tukikuuliza kwenye mtandao nini ambacho sasa hivi kimevuma kwa watu wengi, utatueleza. I say sasa hivi kilichovuma kwenye comment ambacho watu wengi wanakifuatilia ni hiki, lakini sio mstari wa neno la Mungu. Kama uko na jirani yako, mwambie jirani, tunahitaji kupona hapa, haiko sawa hii, haijakaa vizuri. Mjue sana Mungu unapotaka kuishinda dhambi, mjue sana Mungu unapotaka kuwa na amani, mjue sana Mungu unapotaka mema ya kutafute, sio mema uyatafute. Kanuni ya Biblia iko wazi kabisa. Unataka mema, mjue Mungu. Utazijua kanuni za Mungu na namna Mungu anapotaka. Nimekwambia ukimjua Mungu utazijua tabia za ndani za Mungu. Tumetaja tabia tatu tu. Utajua habari za Mungu kwamba ni mtakatifu, utajua habari za Mungu kwamba ni mwaminifu, utajua habari za Mungu kwamba ni utoshelevu. Nne, ni muhimu sana. Haimaanishi zimeisha, lakini nitaka uzipate hizo kabla sijakupeleka kwenye ajenda namba ngapi sasa? Kwa wale wanaoandika, tulikuwa namba 5 eh? Tulikuwa namba 5, mjue sana Mungu. Kama umeandika vizuri notes za kwako. Nina uhakika ilikuwa ni namba 5. Yes, mimi huko nimeandika namba 7, nilikosea. Tunaenda namba 6 sasa. Namba 6, mambo yanayoweza kukusaidia kuishinda dhambi. Namba 6 ni toba ya kweli. Na ndicho kipengele changu cha mwisho kwenye somo la utumwa wa dhambi. Toba ya kweli. Kwa kama naandika, andika toba ya kweli. Nikichungulia muda wangu, dakika zimekimbia kuliko maelezo, lakini angalau tuna dakika 5-6 hivi zitatutosha kutengeneza msingi ili tukionana kipindi kingine tuweze kuanzia hapo ili tuweze kuhitimisha. Kwa hiyo kwa wale wanaotuombea, tuombee tupate somo lingine ambalo tutaendelea nalo ili tuweze kutoka hapo tuingie kwenye kona nyingine. Kona namba 6, toba ya kweli. Toba ya kweli. Tunapozungumzia habari za toba, kuna watu wengi wamekuwa wakitaja kwa namna nyingi. Wengine anasema toba kwa maana hiyo hiyo, wengine anasema tubu, wengine anasema tubia, wengine anasema ungamo. Vyovyote unavyoweza kutaja. Huko ndani kuna vitu vingi ambavyo kutegemeana na vile ambavyo tumezoea, tumekuwa tukitumia maneno tofauti tofauti. Kizungumza na wa RC mara nyingi wenyewe wanatumia kitubio na kutubu, mara nyingi wametumia hilo. Wengine wanatumia ungamo, wengine wanatumia neno toba, kwa kila moja kwenye kona ya kwake. Lakini vyote katika vyote tunataja kitu kimoja, ni kwenda mbele za Mungu kuomba msamaha juu ya makosa, dhambi, ubaya, maovu yaliyotendeka. Hayo yote, maneno hayo yote, toba, tubu, tubia, ungamo na taja na vitu vingine. Anasema ni kwenda mbele za Mungu kuomba msamaha juu ya makosa, dhambi, ubaya, maovu yaliyotendeka katika uso wa dunia ama kati ya mtu na Mungu. Kwa kuna vitu ambavyo vimetendeka. Tungekuwa tunazungumza habari za dhambi peke yake, ningeingia ndani nikutofautishie kati ya dhambi na uovu. Sasa tukiingia huko tunaweza tukajikuta tumechukua muda mwingi sana. Lakini nilichotaka ukione ni kimoja, ya kwamba unapotaka kutengeneza, kurejesha mahusiano yaliyoharibika kutokana na makosa ama kwenda kinyume na sheria na amri ya Mungu, unapotaka kurudi sasa kimatengenezo, ndicho kinachoitwa toba. Sasa unaweza ukasema kuna ushirikiano gani kati ya toba na kuishinda dhambi? Sasa huyu mtu si ameshashinda dhambi? Tulia taratibu, kuna vitu utavielewa mbele ya safari.
Angalia, tumekuwa tukiutumia huo mstari mara nyingi wa kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari ule wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 3 mpaka wa 4. Kuna kitu ambacho ninataka ukione kwenye hiyo kona. Waraka wa kwanza wa Yohana. Oh, Mungu nisaidie. Kuna kitu ninakiwinda hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana, ninawinda ule mstari wa mlango wa 3. Kama uko karibu na Biblia kwako, hebu twende hapo, patakusaidia kukupa hiyo picha. Waraka wa kwanza wa Yohana. Kuna kitu hapa nilikuwa sijakiweka sawa, ngoja nikiweke sawa sasa tayari. Kwa ni waraka wa kwanza wa Yohana. Kumbuka kuna waraka na Injili. Kwa hiyo tunapozungumza habari za waraka, hatuzungumzii habari za Injili ya Yohana. Waraka ni kule mwishoni kabisa. Kwa waraka wa kwanza wa Yohana ninatafuta ule mlango wa 3. Ninawinda mstari wa 4 ambao tumekuwa tukiusema mara kwa mara. Anasema kila atendaye dhambi, kila atendaye dhambi afanya uasi, afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Wenzetu wa jeshi wangekuwa na tafsiri nzuri sana kwenye uasi, ni kwenda kinyume na kile kiapo chako kwa amiri jeshi mkuu. Kwa uasi ni kwenda kinyume. Sasa sitaki kuingia huko ndani, sababu mimi sio mwanajeshi. Tungepata mwanajeshi angetupa angalau picha nzuri. Kwa wale wanajeshi wanapoenda kinyume na kiapo chao, maana yake unaasi, sababu wao wanaapa kusikiliza na kumsikiliza na kutii amiri jeshi mkuu ambaye ni rais wa nchi. Sasa kwenye kona hii anasema kila afanyaye dhambi, kila atendaye dhambi, anasema, narudia tena, kila atendaye dhambi afanya uasi. Maana yake anafanya jambo, tungetumia tafsiri hiyo ya kijeshi, maana yake anafanya jambo lililo kinyume na kiongozi wake, lililo kinyume na mtu aliye juu yake, mwenye mamlaka, mwenye amri, mwenye sauti ya mwisho. Sasa angalia, kuna mtu mmoja alikuwa analieleza hili, nililipenda jinsi alivyolifafanua. Akasema kwenye Biblia kuna mambo ambayo Mungu alisema na watu wakaandika hizo habari, alisema na watu wakaandika hizo habari, lakini kuna mambo ambayo Mungu yeye mwenyewe aliandika, akaainisha habari za yale zile amri 10 za Mungu. Zile ni kutoka kwa Mungu kuja kwetu, hazikupitia kwa mtu mwingine, kama ambavyo tunavyosoma habari za ufunuo wa Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo na wengine wengi kadha wa kadha. Kwa kama ndivyo ilivyo, anasema afanyaye dhambi afanya uasi, afanya uasi, kwani dhambi ni uasi. Nilichotaka ukione, kama kuna vitu ambavyo vinaenda moja kwa moja miongoni mwa kwenda kinyume, ni kuzikiuka zile amri 10 za Mungu. Nakumbuka ziliandikwa kwa kidole cha Mungu mwenyewe, ziliandikwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapoenda kinyume nacho, manake unafanya uasi kwa kiongozi wako wa juu ambaye ni Mungu. Sasa kwa huku tungesema amiri jeshi mkuu, lakini kwa Mungu ni Mungu wa miungu, ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa falme. Sasa nisikilize, uasi ama dhambi zinapofanyika, ama mtu anapofanya dhambi yoyote ile. Sasa bahati mbaya sisi tumeziweka dhambi kwa magrupu, kwamba kuna aina fulani ya dhambi ndizo dhambi kubwa na zingine ni dhambi ndogo. Mathalan, ukikutana na mtu anakwambia kuua ni dhambi kubwa sana, yaani akisikia mtu amewambia hii ni dhambi mbaya sana, sikwambii umekosea, lakini inawezekana mtazamo huo unaweza ukavuruga vitu vingine usivione sio dhambi, uone sio dhambi. Mtu akisema amezini, mtu akisema amelewa, ni mlevi, mtu akisema taja na vitu vingine vimewekwa kwenye kundi la dhambi kubwa, na saa zingine hizo ndizo tunazoona ndizo tunazopaswa kuzitubia. Tumesahau ya kwamba kuna vitu vidogo vidogo ambavyo mahali pengine vimeandikwa vimbwea vidogo vidogo na vyenyewe vinaharibu mizabibu. Mathalan, nikupe vimbwea vidogo vidogo. Mathalan, kuwa na hasira. Twende jambo la pili. Cha pili, umbea. Uongo. Ni mara ngapi umeenda mbele za Bwana kwenye kitubio ama kwenye toba ama kwenye ungamo ukasema, Mungu, nimesema maneno ya uongo, nimemwambia mtu uongo. Nikupe uongo ambao wafanyakazi wengi wanaofanya. Wafanyakazi wengi kwenye ofisi nyingi huwa kuna kuandika muda wa kuingia na wa kutoka.
Nikuulize mfanyakazi, unaandikaga kweli huo muda? Ni kweli unaandikaga umefika saa 12 unaandika saa 12, ama umefika saa 12 unataka kuandika saa 12 kasoro? Huo ni uongo kama uongo mwingine, na unahitaji toba, lakini hiyo dhambi huoni ikitubiwa. Nikupe kingine, ulafi. Hivi unajua ulafi ni dhambi? Ulafi yani kula kwa kiwango cha kutokuwawazia wenzako, unawaza wewe peke yako, unataka wewe ndio ushibe. Na ukitaka ujue hii kona, niliwahi kutoa huu mfano nikasema, nenda kwenye harusi, kwenye mikutano ambako kuna self service kwenye buffet, ndo utakoma kulinga. Mtu anataka ajaze sahani na nyama mpaka juu. Saa hizo anaona mstari ni mrefu kule na bado kuna watu hawajapata chakula, lakini anajiwazia yeye. Akienda kwenye vinywaji anataka achukue soda tatu, achukue sijui na juisi, achukue na kila kitu, na saa zingine mpaka anashindwa kubeba, vingine anaviweka kwenye makwapa. Ulafi. Umewahi nenda mbele za Bwana ukaomba toba kwa sababu umefanya dhambi ya ulafi? Nilichotaka ukione, tukisema dhambi, mara nyingi sana watu wengi huwa wanazirushia kwa watu wengine, anasema ah, mimi sio, ila fulani ndio anapaswa kutubu kwa sababu nimemwona ni cha pombe yule. Ah, na wewe ni cha ulafi, mnahitaji toba sawa. Sasa unisikilize, dhambi ina tabia, ina sifa, bila kujali ukubwa, ina tabia na ina sifa ya kututenga, kuharibu, kuvuruga, kubomoa. Narudia tena, dhambi ina tabia ama sifa ya kututenga, kuharibu, kuvuruga, kubomoa mahusiano, ushirika na ukaribu wetu na Mungu. Kwa hiyo kila unapofanya dhambi yoyote, ziwe ni zile ndogo ama kubwa, ujue unaharibu ushirika na mahusiano yako na Mungu. Mungu abariki sana.